Sky TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi na Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla ametoa wito kwa watiania ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa kuendelea kuwa watulivu na kutoa ushirikiano ndani ya chama hicho. Kimataifa, watu 35 waliotekwa nyara katika jimbo la Zamfara kaskazini mwa Nigeria wameuawa kikatili na watekaji hao. Na katika michezo, Azam FC waongeza nguvu kwenye benchi lao la ufundi. Hujambo na karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari za kitaifa, michezo, kimataifa, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredi Cheti. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi na Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla ametoa wito kwa watiania ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa kuendelea kuwa watulivu na kutoa ushirikiano ndani ya chama hicho. Mwandishi wetu Virginia Paul ana maelezo zaidi.
CPA Makalla amesema hayo leo Julai 29 wakati akitoa majibu ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini kupitia tiketi ya chama hicho baada ya kikao cha kamati kuu CCM kufanya maamuzi ya majina ya wagombea ubunge.
Kazi hii imefanywa vizuri na kamati kuu kwa umakini, lakini kuhakikisha kwamba tunatenda haki, lakini pia kwa wale ambao hawatopata nafasi ni waombe waendelee kuwa watulivu, waendelee kutoa ushirikiano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wameonyesha kwamba ni wanachama wazuri na wametimiza haki yao ya kikatiba ya kuomba ridhaa, lakini pia wangepata na uteuzi na kwenda kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo endapo hutopata nafasi kwa muda huu katika uteuzi huu ambao nitautangaza, basi uendelee kutoa ushirikiano. Chama cha Mapinduzi kina nafasi nyingi za kutumikia katika chama chetu. Inawezekana leo ukakosa udiwani, ukakosa ubunge, lakini zipo nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa na uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali. Una uwezo wa kuomba nafasi huko, lakini mmethubutu na mmeonyesha kwamba mnakipenda chama chetu. Lakini lingine, uwepo wenu kwa wingi umethibitisha pasipo mashaka kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pendwa, ni chama kinachoaminika, kinategemewa, na kwamba hatima ya uongozi wa nchi yetu, wananchi huko wanaotufuatilia wanakitegemea Chama cha Mapinduzi, na wapo hawajalala wengine wakifuatilia kutaka kujua Chama cha Mapinduzi kinasimamisha wagombea gani katika hatua za awali za kura za maoni. Kwa hiyo kujitokeza kwa watu wengi katika kugombea, lakini pia namna ambavyo hamasa ilipo katika kusubiria habari hii ndiyo inathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa chenye wanachama wengi zaidi Tanzania na Afrika. Ahadi ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na ilani nzuri, lakini pia tunawateua wagombea wazuri ambao tutawapeleka baadaye hawa baada ya kura za maoni. Maana yake Kuja na uteuzi sasa baadaye wa mwisho. Kwa hiyo niliomba niweke maelezo hayo ya awali, na baada ya maelezo hayo sasa naomba sasa nitangaze uteuzi wa awali uliofanywa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa nafasi ya ubunge wa majimbo, na nitaanza na majimbo ya Tanzania Bara, na kwa nchi nzima tuna majimbo 272. Kwa hiyo nianze na mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha walioteuliwa na Kamati Kuu, jimbo la Arusha mjini ni wagombea 7.
Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kampeni za uchaguzi zitaanza rasmi Agasti 28 katika majimbo 275 upande wa Tanzania Bara na Zanzibar majimbo 50 na kumalizika tarehe 28 Oktoba 2025. Virginia Paul, Sky TV.
Asante sana Virginia Paul kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe imefanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo vinavyotokea wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua baada ya serikali kuboresha miundombinu ya afya katika hospitali ya wilaya ya Tukuyu. Taarifa yake Upendo Kibetile inafafanua zaidi.
Mganga mkuu wa wilaya ya Rungwe Daktari Deocles Ngaiza amesema kutokana na jitihada walizozifanya kwa mwaka huu hakuna kifo kilichotokea, huku muuguzi mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Mikolina Nyamagana amesema uboreshaji wa huduma ya dharura umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza kifo cha mama na mtoto.
Jitihada zetu zinaendelea kuzaa matunda kwa sababu mpaka ninavyozungumza kwa mwaka huu wa 2025, sasa hivi ni mwezi wa 7, tunaenda mwezi wa 8, hatujawa na kifo hata kimoja cha mjamzito. Lakini pia kwa mwaka jana tulikuwa na vifo viwili. Hii ni tofauti kabisa na mwaka juzi, mwaka 2023 na mwaka 22 kule tulikuwa tunakuwa na vifo vingi. Mwaka 2023 tulikuwa na vifo 7.
Hili limewezekana kwa sababu ya mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kuboreshwa kwa huduma ya dharura mama, referral system, jinsi ya kuwarifaa hawa akina mama. Kwa sasa hivi kuna mfumo huu wa rufaa kwamba kutoka kwenye kituo X wakipata mama ambaye ana dharura na anahitaji kufikishwa sehemu nyingine kwa ajili ya kusaidiwa, wao watapiga simu mkoani, na baada ya kupiga simu, maana tutapigiwa simu sisi huku hospitali ili tuweze kumsaidia huyu mama.
Muuguzi mfawidhi katika hospitali ya wilaya ya Tukuyu Dafroza Sanga anaeleza hali halisi ya utendaji wa kazi kwa kipindi cha miaka ya nyuma na sasa, huku Emelia Mgaya ambaye ni muuguzi katika hospitali hiyo ameeleza namna walivyofanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Kipindi cha nyuma wauguzi walikuwa wanakuwa wachache, kwa hiyo unakuta hata katika ukipata labda umepata mama anavuja sana damu, kwa hiyo namna ya kuweza kumsaidia yule mama inakuwa ngumu kama huko mmoja. Lakini kwa ongezeko la wauguzi sasa hivi unakuta kitengo tu cha uzalishaji labor ward, wauguzi watatu, wawili hadi watatu wanaweza wakaingia kwenye shift moja.
Kwenye wodi letu au jengo letu la wodi ya wazazi, shughuli zetu zinafanyika kwa umoja. Kazi zetu zinafanyika kwa utaratibu mzuri, na pia tunafanya upasuaji kwa mwezi, tunaweza tunazalisha wastani wa wagonjwa 300.
Kwa upande wao, baadhi ya wakina mama wanaopata huduma katika hospitali hiyo wamekiri uwepo wa mabadiliko ya huduma tofauti na mwanzo.
Badilika kidogo tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa turudi kama siku ya 7, ukijifungua unarudi siku ya kliniki. Sasa hizi baada ya siku 7 unarudi kumuona tena daktari ya kucheki mama na mtoto. Basi siku ya 14 na siku ya 28 ndio tunarudi tena.
Sasa hivi tunavyosema huduma zimeongezeka kwa awamu hii sasa, ambayo na mimi ni zao la 5, majengo yamekuwa ni makubwa, alafu vile vile vitanda hatutandiki hata chini kwamba labda tumekosa vitanda, vitanda vipo.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi NACOPHA limeridhishwa na hatua zilizochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa huduma zote za msingi za VVU kufuatia mabadiliko ya sera duniani yaliyojitokeza siku za hivi karibuni. Mwandishi wetu Michael Francis Bundara ana undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa baraza hilo Bi Leticia Kapela amesema kwamba wameridhishwa na hatua zilizochukuliwa na serikali baada ya mabadiliko ya sera za ufadhili yaliyojitokeza hivi karibuni katika mwitikio wa ukimwi duniani. NACOPHA kupitia mwenyekiti wao wamesema katika kukabiliana na mabadiliko ya sera za ufadhili kwenye mwitikio huo wa ukimwi duniani, serikali ya Tanzania imepitisha bajeti kwa ajili ya matumizi ya mwaka wa fedha 2025-2026.
Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipoidhinisha na kupitisha bajeti ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya matumizi ya mwaka 2025-2026. Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania NACOPHA linachukua nafasi hii kwa heshima kubwa kutoa shukurani za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua madhubuti ilizochukua ili kuwezesha mwitikio wa ukimwi nchini Tanzania, kuhakikisha upatikanaji wa huduma zote za msingi za VVU haziathiriki kwa namna yoyote ile kutokana na mabadiliko ya sera za ufadhili yaliyojitokeza hivi karibuni kwenye mwitikio wa ukimwi duniani.
Deogratias Rutatwa ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa baraza la NACOPHA akijibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu upatikanaji wa chanjo ya VVU amesema tayari shirika la siha duniani WHO limethibitisha kuwepo kwa tiba ya kinga ambayo inaweza kuwasaidia waviu kuepukana na kumeza dawa mara kwa mara, ambapo tiba kinga hiyo inaweza kutumiwa mara moja pekee na kutumiwa tena baada ya miezi 6.
Kimsingi si chanjo, bali ni moja ya tiba kinga ambazo zimeweza sasa kuthibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini bahati mbaya dawa hiyo ina gharama kubwa sana, na zipo juhudi za kimataifa zinazofanywa kwa sasa kupitia mfuko wa dunia unaofadhili masuala ya ukimwi, malaria na TB, Global Fund, ikishirikiana na taasisi zingine za kimataifa kuona namna gani teknolojia hiyo inaweza ikasambazwa katika inaweza kuruhusiwa kutoka kwenye makampuni yenye uwezo wa kuzalisha tiba hiyo au kinga hiyo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwa serikali ni jambo ambalo inalitambua, imelisikia, lakini siwezi kuisemelea kwa sasa kwa sababu si msemaji wa serikali, lakini juhudi zipo zinafanywa na serikali kujaribu kuangalia namna ambavyo na wao wanaweza kaona kwa namna gani kutumia taratibu ambazo zipo tunazozijua wataweza kuintroduce baadaye.
Mpaka sasa Tanzania imefanikiwa kufikia 90% ya watu kutambua hali yao ya maambukizi. 98% wapo kwenye tiba na wamefubaza virusi vya ukimwi, ikiwa ni hatua ya kufikia 95 3 na 0 ifikapo mwaka 2030. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Neema Mwakarukwa aliyekutwa na umauti katika mazingira tatanishi akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni huko mkoani Arusha. Ripoti ya uchunguzi imedai kuwa mwanamke huyo alipoteza maisha kwa kukosa pumzi. Karibu tena mtazamaji kuendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Fredy Cheti. Kufuatia mauaji ya mwanamke aliyefahamika kwa majina ya Neema Mwakarukwa aliyekutwa na umauti katika mazingira tatanishi akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni huko mkoani Arusha, ripoti ya uchunguzi imebaini kuwa mwanamke huyo alipoteza maisha kwa kukosa pumzi na kusadikia kuwa Neema alikabwa kabla ya umauti wake, ambapo familia ya mwanamke huyo wameliomba jeshi la polisi kuwakamata wahusika wote wa mauaji hayo.
Taarifa ya Amina Ngahewa kutoka Arusha inatujuza zaidi.
Kifo cha Neema Mwakalukwa ambaye ni mkazi wa mtaa wa Lolovono kata ya Sokoniwani jijini Arusha kilitokea Julai 24 mwaka huu baada ya mwanamke huyo kukutwa akiwa amefariki ndani ya nyumba ya wageni, ambapo baba mkubwa marehemu Mzee George Mwakalukwa ameeleza kuwa ripoti ya daktari imeweka wazi marehemu alifariki kwa kukosa pumzi na kusadikika kuwa alikabwa.
Ripoti niliyolipata kule hospitalini ni kwamba mtoto amekufa kwa kukosa hewa. Ndo taarifa ambayo nilizipata, nikasema mtu anakosaje hewa? Nasema kwa lugha nyingine ni kwamba huyu marehemu alikabwa, alizibwa, alikosa kabisa pumzi, ndo iliyompelekea kufa. Kwa kweli mimi nilivyojaribu kukagua sehemu za mwili wake, sema kuna alama sehemu za shingo. Unajua sisi sio wapelelezi, tunaweza kuwa na taarifa, kupata taarifa ambazo ni tetesi, lakini kwa sababu tunaamini, kwa sababu jeshi la polisi lipo, ndo lina uwezo wa kufanya hizo kazi, tumeliachia lifanye kazi haraka sana.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Lolovono Moses Losingo ameeleza kuwa tukio hilo la mauaji ni la pili mtaani hapo ambapo hutokea katika mazingira yenye utata, huku akiwataka vijana jijini humo kutumia busara katika kuzikabili changamoto zao badala ya kuishia kupoteza amani ndani ya jamii na familia za wengine.
Kwa vijana wetu, sio kukutana na mtu siku moja alafu ikawa ndio urafiki umeanza pale. Lazima tunawaomba ili waweze kumchunguza mtu ni mtu wa namna gani, kwa sababu sasa vifo vinatokea ambazo hatujui zimetokea wapi. Maana kama eneo la mtaa Lolovono, huu ni msiba wa pili wa hali ya inavyotokea. Kuna dada mwingine ambaye aliuawa kambi ya fisi na alikuwa mtaa Lolovono, yeye alishazikwa Magugu. Sasa kali tunavyokwenda dunia imeharibika.
Naye kiongozi wa dini aliongoza ibada ya sala ya mwisho wa marehemu Neema Mwakalukwa anatoa wito kwa familia kusalia katika upendo na kupisha mamlaka kuchukua hatua stahiki.
Neema alifaa ishi kwa ajili yetu katika mwili, tuwe naye, tumuone, tumfurahie, kwa sababu ni ndugu yetu, ni mtoto wetu. Lakini sasa Neema roho yake ina faida kwa Mungu, hatunaye hapo tena Neema. Hata kama tungefanya jambo lolote lile, Neema hatusikii, Neema hayupo, tunampenda.
Marehemu Neema Mwakalukwa alizaliwa Februari 16 mwaka 1998 na amefariki Julai 24 mwaka huu akiwa ameacha watoto watatu. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Amina Ngahewa kutokea mkoani Arusha. Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Wakina mama wa kata ya Itumba wilaya Ileje mkoani Songwe wamemlilia mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabiri Makame wakilalamika gharama kubwa za uzazi hususani huduma ya kujifungua katika hospitali ya serikali ya wilaya hiyo. Mwandishi wetu John Kiango kutokea mkoani Songwe anaripoti kamili.
Akizungumza kwa niaba ya wanawake wa kata ya Itumba, Luti Mwampashi, katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa huyo, amesema kuwa inawapasa kuwa na shilingi 300,000 ili kuweza kupata huduma ya uzazi, hali hiyo inayowafanya baadhi ya wanandoa kuogopa hata kushiriki tendo la ndoa kutokana na hofu ya gharama kubwa ya uzazi.
Kilio cha Wanaitumba ni upande wa mama mjamzito au wazazi. Imegeuka wanandoa ndani wanaishi kama mtu na baba mkwe. Gharama pale ng'ambo inatisha. Bila kuwa na 500 bado mama hujatoka pale ng'ambo. Kilio chetu ni hicho wanaeleza.
Yaani bila kuwa na 500,000
300,000 hujatoka pale pale. Watu watakuzaa wanaogopa.
Kwenye kupata huduma.
Ndio, upande wa
mama mjamzito 300,000.
Bila 300,000 hujatoka pale.
Kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Ndio.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Ileje Bi Anna Mwakipasile amesema kuwa hospitali hiyo ina utaratibu wa kusaidia wahitaji kutoka makundi maalum wakiwemo wamama wajawazito na kuahidi kufuatilia malalamiko hayo.
Tumepokea hoja hiyo ya malalamiko Lakini nikiri tu kwamba tunaendelea kulifuatilia, lakini kwa utaratibu wa hospitali ya wilaya ni kwamba wahitaji wote wa makundi maalum, kuna dirisha la ustawi wa jamii ambapo makundi yote au kuanzia wajawazito, wazee pamoja na watoto chini ya miaka 5, kuna fomu maalum za msamaha ambapo inatakiwa anzie pale, tunaangalia vile vigezo ambavyo huyu mtu kama hastahili kulipa na hawalipi. Lakini kwa kina mama wote wanaojifungua ni lazima tupite odini na tunawahoji kina mama kwamba je, umechangia gharama kiasi gani, na tukiri kwamba kama kuna malipo ya aina hiyo mama ametozwa na amepewa risiti, tunaomba basi tufikishe kwenye ngazi ya utawala, kwa maana kwamba malipo yote yanapitia kwenye mfumo, na hospitali ya wilaya hatutumii pia risiti za mkono, tunatumia kwenye mfumo.
Mkuu wa Mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabir Makame ametoa onyo kali kwa watumishi wa sekta ya afya wanaotoza gharama kwa wanawake wajawazito na watu wenye mahitaji maalum, akisisitiza kuwa huo ni uchonganishi wa serikali na wananchi.
Changamoto ya gharama ambazo zinazotozwa kwa mama wajawazito, lakini na hapa pia nimelisikia hiyo changamoto. Kwa hiyo inaonekana hiyo changamoto inawezekana ipo. Inawezekana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uifahamu au inawezekana mkurugenzi uifahamu. Hiyo changamoto inaonekana ipo katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Sasa ndugu zangu, sera yetu kwenye eneo la huduma za afya, akina mama wajawazito matibabu yao yanatibiwa bure kwa wale ambao hawana uwezo, maanake kuna wengine wana bima za afya, si ndio? Kama kuna watumishi ambao wamekuwa wakiwatoza akina mama wajawazito kinyume na maelekezo ya serikali, maanake wanatuchonganisha kati ya serikali na wananchi, na ni jambo ambalo halikubaliki. Nimelitolea maelekezo pale na narudia tena hapa kutoa maelekezo. Ni marufuku kwenye mkoa wetu wa Songwe kuweza kuwa na watumishi ambao wanatoza hizo zile gharama ambazo hawapaswi kutozwa kwa mama zetu wajawazito.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Na chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA kimesema mchakato wa kumpata mgombea urais wa Tanzania kupitia chama hicho pamoja na kupitisha ilani ya uchaguzi utafanyika Agosti 7 mwaka huu. Nora Damian ana taarifa kamili.
Katibu Mkuu wa CHAUMMA Salum Mwalimu ameeleza hayo leo wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam na kusema wanaendelea kufanya utafiti wa kumpata mgombea atakayefaa kupeperusha bendera ya chama hicho.
Imeelekezwa kwamba nafasi ya urais izingatie zaidi utafiti wa nani anayekidhi mahitaji ya sasa na mahitaji yajayo ya chama chetu, kwa sababu huyu mtu, huu ni uchaguzi, tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri, lakini yako matokeo kwenye uchaguzi ya kushinda au kushindwa. Akishinda anaiongozaje nchi hii kwa maslahi mapana ya Watanzania? Uwezo wake, sifa zake, uadilifu wake, utayari wake wa kuwatumikia Watanzania. Lakini hata ikitokea bahati mbaya, na mimi naita bahati mbaya sana, akishindwa huyu mtu anatembea na utambulisho huo wa chama kwa miaka 5, bado atakuwa na wajibu wa kukisemea chama hiki kwenye masuala mbadala. Kwa hiyo hatumuoni kwamba ni mtu mwepesi tunayemwangalia kwa tarehe 29 tu. Tunamuona mtu mwenye atakayepaswa kuyabeba maono ya chama hiki kwa maslahi mapana na kwa niaba ya Watanzania wanaoyatamani mabadiliko katika nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mpaka pale tutakapokwenda kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo suala hili hatulifungulii milango ya kuchukua fomu. Chama kitaendelea kufanya utafiti wa nani asimame kwa mahitaji ya sasa, kwa mazingira ya sasa na kwa mahitaji ya chama katika kipindi cha miaka 5, iwe tunaongoza serikali au hatuongozi serikali. Kwa hatujafunga milango kusema jicho letu linaweza likamwona kila mahala, na sisi ni binadamu. Kwa ndio maana tumetoa uhuru huo. Kwa hata kama tunasema tunakwenda kwa njia ya utafiti, basi tuwafanye wale ambao wanaona Wanafaa kujumuishwa kwenye miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti, walete barua zao kwa katibu mkuu, walete na CV zao na nyaraka na maelezo mengine yoyote wanayodhani yanaweza kukisaidia chama. Na tarehe 7 ya mwezi wa 8 2025, mkutano mkuu wa chama chetu itapokea taarifa na mapendekezo ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza, na hatimaye kufanya uteuzi wa mwisho.
Mpaka sasa zaidi ya vyama 10 vya siasa tayari vimeteua wagombea wao wa urais kusubiri uteuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Na mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716 932166, 0762 906204. Nikwambie mambo yote siku ingine. Ni Central Apartment.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godless Gaspar. Mkoa wa Tanga umeonya mashirika yasiyo ya serikali yanayojihusisha na shughuli mbalimbali katika bahari ya Hindi kuacha kujihusisha na biashara haramu. Katika kikao kilichowahusisha viongozi wa mashirika yasiyo ya serikali yanayofanya shughuli zake katika maziwa na bahari ya Hindi, mkurugenzi wa uvuvi nchini Profesa Mohamed Sheikh akieleza jinsi ya mikakati ya kudhibiti shughuli za baharini, amesema wameandaa mikakati madhubuti ya kupambana na wote wanaojishughulisha na biashara haramu katika bahari na maziwa.
Ni miongoni mwa mashirikiano ambayo tunayo na mashirika na nchi tofauti kwa upande wa Tanzania na Korea.
Tumeingia makubaliano ya kujenga kituo maalum tunaita Oceanographic Data Center ambacho itakuwa ni kanzi data kwa takwimu zote za bahari, na pia tutatumia kituo hicho katika kutumia satellite kufuatilia mambo ya uvuvi haramu katika bahari ya Hindi pamoja na maziwa. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana na ni kituo cha aina yake kwa Afrika ambayo Tanzania wamebahatika kwa kufanya kazi na serikali ya Korea, na kina takriban dola milioni 4 ambayo ni bilioni 100 zitatumika katika kujenga kituo hicho, na ni mradi wa miaka 5.
Cha msingi kwanza ni kwamba kama wadau wamejitokeza na kuweza kutupatia fedha ili tuweze kuweka ulinzi hasa katika bahari zetu, ambako tunajua asilimia kubwa sana, kama tulivyomsikia mkurugenzi, jamii kubwa inategemea bahari, inategemea pia maziwa. Kwa hiyo ni jamii zile, kwanza ni kuwahusia zile jamii ambazo ziko karibu na maeneo ya bahari kutunza mazingira yetu, sio kwa ajili yetu tu, lakini pia na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tuyatunze yale mazingira, tutumie nyanja na zile taaluma na ujuzi ambao tunafundishwa kuweza kutumia bahari katika usahihi badala ya kutumia zile njia ambazo ni haramu na hazitakikani.
Kufuatia hatua hiyo, shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limeyataka mashirika hayo kutumia vyema misaada inayotolewa na wafadhili kwa kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa bahari ya Hindi kuachana na biashara haramu.
Kwa hiyo na pia kutunza vile vitendea kazi ambavyo hawa wadau wanakuwa wanatoa, ndio kama vile serikali ya Japani pamoja na UNDP na kwa ushirika na Tanzania zilitoa hiyo boti ya kwanza na kuna boti nyingine tena itakuja. Kwa hiyo tunawahusia kwamba waweze kutunza na vitendea kazi vingine, sio ambavyo inatoa tu UNDP, lakini kwa ujumla wadau wote ambao wana mapenzi mema na taifa letu tuweze kuvitumia vizuri ili kuwa encourage zaidi wadau wengine wengi zaidi kuweza kuwekeza na kutoa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Lakini wasijihusishe na masuala ya uhalifu. Tunaweza tukasema kwa mfano maeneo ya baharini kunaweza kukawa kuna mambo ya uhalifu kama uvuvi haramu, lakini mali za magendo na masuala mengine ya usafirishaji wa madawa ya kulevya au matumizi. Sasa mashirika kwenye sheria yake hayaruhusiwi kufanya shughuli zote hizo haramu. Kwanza wanakuwa wamekosea kwenye sheria namba 24 ambayo wao ndo wanafanya kazi kupitia sheria hiyo, lakini pia wanaweza kawa wamekosea kwenye sheria mbalimbali zile za makosa ya jinai. Kwa hiyo mimi nilikuwa na waasa kama ikifikia kipengele cha kwenda kufanya kazi za shughuli za wavuvi, basi wafanye shughuli za uzalishaji, wawaelimishe, wawafanyie elimu, lakini wawawezeshe kama kufanya miradi.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa moja kwa moja tunaungana na Pius Jeyunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni watu 35 waliotekwa nyara katika jimbo la Zamfara kaskazini mwa Nigeria wameuawa kikatili na watekaji hao.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Majambazi katika jimbo la Zamfara wamewaua watu 33 waliowateka nyara mnamo Februari licha ya kupokea fidia ya zaidi ya dola 33,000 kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo na maafisa. Wahanga walikuwa miongoni mwa wanavijiji 51 vilivyochukuliwa kutoka kijiji cha Banga katika wilaya ya Kaura na Moda wakati wa uvamizi wa kikatili ambao uliacha watu wawili wakiwa wameshafariki. Baada ya miezi kadhaa ya kuteseka, familia zililipia fidia hiyo kwa awamu mbili, wakitumaini kuwa watakombolewa wapendwa wao. Lakini pia ni wafungwa 18 tu waliorejea Ijumaa iliyopita. Waathiriwa walioachiliwa walieleza kwamba wengine 33 walikuwa wameuawa na mateka wao. Eneo hilo kwa muda mrefu limekuwa likikabiliwa na genge lenye silaha nyingi, yakiibuka kutokana na mvutano kati ya wachungaji na wakulima na kugeukia uhalifu ulioandaliwa, yakistawi katika jamii za vijijini ambazo zina uwepo dhaifu au ambazo hazina serikali kabisa. Kwingineko, mashirika mawili ya kutetea haki za binadamu ya Israeli yamesema kuwa nchi hiyo inafanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Madai hayo yametolewa Jumatatu mjini Jerusalem na mashirika ya B'Tselem na madaktari kwa ajili ya haki za binadamu yanayoongeza sauti za ukosoaji dhidi ya matendo yanayofanywa na jeshi la Israeli kwenye ukanda wa Gaza, ambapo yamesema Israeli ilikuwa inatekeleza hatua iliyoratibiwa na ya makusudi kuitokomeza jamii ya Wapalestina wa Gaza. Hii ni mara ya kwanza kwa mashirika ya ndani kutoa shutuma kali dhidi ya Israeli ambayo inakanusha vikali madai hayo. Yuli Novaki, mkurugenzi mkuu wa shirika la B'Tselem, amesema kuwa ripoti walioichapisha ni moja ambayo kamwe haikuwahi kufikiriwa kama wangelazimika kuiandika. Kulingana na Novak, watu wa Gaza wamefurushwa kwenye makazi yao, wameshambuliwa kwa mabomu na wameachwa na njaa, wameachwa wakiwa wamepokonywa utu wao pamoja na haki zao. Madaktari kwa ajili ya haki za binadamu wamesema vitendo vya Israeli vimeharibu mfumo wa miundombinu ya afya wa Gaza kwa njia ambayo ni ya kuratibiwa. Hata hivyo, Israeli imekuwa ikijitetea na kukanusha madai kwamba inatekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza. Na hatimaye Baraza Kuu la Umoja Mataifa limeingia katika siku ya pili ya mkutano unaojadili suluhisho la mataifa mawili ya Israeli na Palestina. Mkutano huo ulioanza Jumatatu unaongozwa na mataifa ya Ufaransa na Saudi Arabia. Israeli na Marekani zimetangaza kuhususia. Katika ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema njia pekee yenye uhalisia ya haki na endelevu ni kuwa na nchi mbili, Israeli na Palestina, zikiishi kwa amani na usalama ndani ya mipaka salama inayotambulika kwa kuzingatia mipaka ya kabla ya mwaka 1967, Jerusalem ikiwa ni mji mkuu wa nchi zote, na kwa kuzingatia sheria ya kimataifa na maazimio ya Umoja Mataifa na makubaliano mengine yanayohusika. Mkutano huo unaendelea wakati kukiwa na ripoti kuwa Wapalestina wasiopungua 30 wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israeli katika ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo Jumanne. Miongoni mwa waliouawa ni wanawake 14, watoto 12 katika kambi ya wakimbizi ya Nusrat. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Na mtazamaji, ni muda wa kwenda viwanjani sasa kutazama habari za michezo Na burudani. Na punde tu hapa tutaungana moja kwa moja na mwanamchezo wetu Johannes Michael.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara, kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo baada ya klabu ya Dodoma Jiji kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Mecky Maxime ambaye aliongoza klabu hiyo kumaliza nafasi ya 12 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2024-25. Afisa habari wa klabu hiyo Moses Mpunga yeye afunguka baada ya kuachana na kocha huyo na kuelezea msimu ujao, malengo yao pamoja na uzinduzi wa jezi za timu hiyo.
Niseme tu kwamba siku si nyingi tutakwenda kumtambulisha mdhamini wetu wa jezi. Kila kitu kipo intact, kila kitu kipo sawa. Tutakwenda kumtambulisha mdhamini wetu wa jezi ambaye anakwenda kutuvesha msimu ujao. Niseme tu tutakuwa na jezi bora kuliko timu yoyote. Hiyo haijawahi kupinga. Kwenye upande wa jezi nadhani hatujawahi kuwaangusha.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na baada ya siku ya jana kuanza mazoezi na kikosi cha Azam FC, kocha mkuu wa klabu hiyo raia wa DRC Congo Florent Ibenge amemwongeza aliyekuwa kocha wa vijana timu hiyo Kasim Liogope kuwa kocha wake msaidizi. Liogope mbali na kuwa na uzoefu kwenye soka la vijana, pia ana uzoefu wa kufundisha mikiki mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo alishawahi kuifundisha klabu ya Dodoma Jiji na kutimkia katika Azam kwenda kuifundisha timu ya vijana, na kwa hivi sasa ameweza kurudishwa na Florent Ibenge kwenye timu ya wakubwa. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Yanga imemtambulisha Paul Matthew mwenye umri wa miaka 53, raia wa Afrika Kusini kama mkurugenzi mpya wa ufundi wa mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Matthew amewahi kudumu kunako klabu ya SuperSport United ya Afrika Kusini kama mkuu wa kitengo cha kusaka vipaji, mchambuzi wa video na kocha wa makipa, huku akitajwa kuwa ni miongoni mwa makocha ambaye wanavumbua vipaji. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo winga Luis Diaz amewasili mjini Munich, Ujerumani kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa euro milioni 75 akitokea kunako kikosi cha Liverpool kwenda kunako kikosi cha Bayern Munich. Diaz mwenye umri wa miaka 28, raia wa Colombia, anatajwa kufanya vipimo vya afya nchini Ujerumani na kwenda kujiunga na klabu ya Bayern Munich. Na moja kwa moja kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Sunderland ambayo msimu ujao inashiriki ligi kuu soka ya pale Uingereza imefikia makubaliano binafsi ya kumsajili kiungo Granit Xhaka raia wa Uswizi kutokea Bayer Leverkusen. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 32 aliwahi kuwa kuitumikia klabu ya Bayer Leverkusen msimu ambao umetamatika na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Na moja kwa moja tunaungana na Virginia Po kunako burudani.
Kwa siku hii ya leo, kitu ambacho kina trendi sana ni baada ya kutoka kwa majina ya watu ambao wamepita katika kinyang'anyiro cha ubunge. Sasa kwa mastaa, kuna baadhi ya mastaa ambao wameweza kupita kwa mara ya kwanza. Kuna wale mastaa ambao wameendelea, mtu kama Mwana FA ambaye ameendelea kwenye kiti chake, lakini pia bwana mtu kama Shilole, yeye akiwa ni miongoni mwa mdada ambaye ameweza kupita kwa mara ya kwanza, ambaye ameteuliwa kuwania ubunge viti maalum Tabora, lakini pia na Mami Bibi ambaye pia amepenya kwenye ubunge viti maalum Tabora. Shout sana kwao. Kubwa zaidi ambalo sasa hivi linaendelea ni pale ambapo Baba Levo ambaye na yeye bwana ameteuliwa katika jimbo la Kigoma. Sasa zimetoka pongezi nyingi sana. Moja kati ya pongezi ambayo imetoka pia ni kwa msanii Diamond Platnumz ambaye yeye ameandika kwamba Mungu ni mwema, Kigoma tuendelee kumwombea na kumuunga mkono ndugu yetu Official Baba Levo apite na kuwa mgombea rasmi wa ubunge Kigoma mjini kupitia CCM Tanzania, na insha Allah baadaye kuwa mbunge kabisa. Amini ya kwamba licha ya watu wanaomsapoti hapo Kigoma, lakini pia Official Baba Levo ana sapoti ya watu wengi ambao hatuishi Kigoma, lakini ni wana Kigoma ambao tuna nia kusapoti Kigoma yetu ili izidi kupata maendeleo. Na Official Baba Levo tunamwamini na kupitia yeye tuko tayari kumsapoti kwa hali na mali kuhakikisha Kigoma yetu inapata hayo maendeleo. Hapo ni nyumbani kwetu na sisi furaha yetu ni maendeleo. Naamini kwamba Baba Levo tutashirikiana naye kwa kila hali kuhakikisha maendeleo nyumbani kwetu tunayapata. Hivyo ndivyo ameweza kuandika msanii Diamond Platnumz kuwataka wana Kigoma pamoja na watu kuendelea kumsapoti Baba Levo kwa hali na mali. Of course ikumbukwe tu kwamba Baba Levo mbali na kuwa mtu ambaye tunamuona mtandaoni, tunamuona akifanya mishe zake za utangazaji, lakini pia Baba Levo ni miongoni mwa mtu ambaye pia alishawahi kuwa diwani. Kwa kwenye siasa ni kama vile ni vitu ambavyo anavijua. So Diamond Platnumz amesema sisi ni nani na sisi tusimsapoti. Bwana, mpaka kufika hapo mimi leo hii sina la ziada. Jina langu ni Virginia Pona, hii ni Sky TV.
Na mtazamaji wa michezo na burudani, na huo ndio mwisho wa michezo na burudani, na kurejesha kwake Fredi Cheti kwa ajili ya kuweza kutimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya hivi leo.
Habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, baada ya kutazama habari za michezo na burudani, moja kwa moja ni kupeleke sandukuni na anayelifungua ni Mindi Joseph.
Katika sanduku leo Julai 29, 2025 tunafungua siri ya mawe mekundu ya milima nchini Jordani. Miaka maelfu iliyopita katika jangwa la mashariki mwa Jordani lilikuwepo taifa la siri la wachongaji waliotajwa kuwa na mikono kama ya miungu. Waliishi katikati ya milima mikubwa, lakini hawakujenga kwa kutumia matofali wala miti. Walichonga majumba yao moja kwa moja ndani ya miamba miekundu ya milima. Mji huu uliitwa Petra, jina la Kigiriki lenye maana ya jiwe. Mlango membamba wa maajabu, mlango wa Petra, haukuwa rahisi kupatikana. Ulijificha ndani ya mwanya mwembamba sana wa mlima unaoitwa Siki, unaonyosha kwa zaidi ya mita 1200.
Ukuta wa mwanya huu unafika hadi mita 80 juu ya mwanga wa jua hupenya kwa shida tu. Lakini ukishavuka mwanya huo wa ajabu, mbele yako hufunguka kitu cha kushangaza, hekalu kubwa lililochongwa kwenye ukuta mwekundu wa mlima liking'aa kama dhahabu ya jua. Simulizi ya kale ya Waarabu wa jangwa inasema kuwa alikuwepo Malkia Zina, mwanamke shupavu aliyeiongoza Petra kwa hekima na siri ya watu wake waliamini kuwa alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na miungu ya jangwa. Malkia Zina aliamini kuwa dunia ni zawadi ya mawe na kwamba mawe yana maisha. Alileta mafundi wa kipekee walioamini kwamba ukiongea na jiwe linaweza kujifungua na kutoa sura. Petra ni mji wa hazina lakini ulioanguka. Mji huu ulikuwa kitovu cha biashara kati ya India, Arabia, Misri na Roma, na misafara ya ngamia ilipita hapo kila siku ikibeba manukato, dhahabu na silaha. Lakini baada ya karne nyingi, matetemeko ya ardhi, mabadiliko ya njia za biashara na kuanguka kwa ustaarabu, mji huu ulitelekezwa na ulibaki kutelekezwa kwa karibu miaka 1000 mpaka ulipogunduliwa tena na mtafiti Mswizi mnamo mwaka 1812. Leo hii Petra ni mojawapo ya maajabu saba ya dunia ya kisasa. Wageni kutoka duniani kote huitembelea wakishangaa jinsi watu wake wa kale walivyoweza kuchonga mji mkubwa namna hii ndani ya mawe, maisha asili yaliyokuwa ndani ya milima na hekalu la ajabu linalong'aa kama dhahabu jua linapotua. Mji wa Petra hutufundisha kuwa hata mawe yanaweza kuongea kama tukiyasikiliza kwa uvumilivu na akili, na kwamba uzuri wa kweli haupatikani kirahisi, mara nyingi hujificha nyuma ya njia nyembamba kati ya milima na ukimya wa jangwa. Katika sanduku na tia nanga, mimi ni Mindi Josefu.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wasau, mpendwa mtazamaji, jina langu ni Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, na tuanze kwa kuangalia hali ya baridi hapa nchini, ambapo nyakati za usiku tunatarajia maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuwa na hali ya baridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Hata hivyo, mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa maeneo ya Ziwa Nyasa, Rukwa pamoja na kaskazini mwa Ziwa Tanganyika. Maeneo ya kusini mwa Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, huku maeneo ya pwani ya kusini upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kutoa tahadhari ya matarajio haya ya kupata vipindi vya upepo mkali vinavyotarajiwa kuendelea kujitokeza katika maeneo yote ya ukanda wa pwani, Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya kusini mwa Ziwa Tanganyika. Tahadhari za mapema zinashauriwa kuchukuliwa katika maeneo hayo. Hata hivyo, kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani yatakuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa kuendelea kujitokeza katika maeneo mengi ya nchi yaliyosalia. Kufikia hapo, tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 na tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Maeneo ya mkoa wa Dodoma kwa ujumla yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali ya hewa katika mkoa wa Mwanza kwa siku nne zijazo ni mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mkoani Kilimanjaro hali kadhalika kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa siku nne zijazo. Mkoani Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na hali ya baridi ikitarajiwa kuendelea kujitokeza katika maeneo hayo.
Maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya siku. Hata hivyo, maeneo ya mkoa wa Arusha nayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Mtazamaji, ni hayo tu kwa siku ya leo, hatuna la ziada. Asante, tunakutakia wakati mwema.
Na mtazamaji, na kufikia hapo tunafika tamati katika ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Kwa habari zetu zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, X, Instagram, bila kusahau YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredy Cheti, nikutakie wakati mwema.